Kwenye timu sio kwa mara ya kwanza. Leteni historia ya miaka mitatu nyuma alivyofanyaje ilivyopita. Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola Nene anatangazwa saa 4 ya usiku, timu saa 6 dakika 45 anapanda ndege na kwenda wapi? Na kwenda Malawi. Simba Sports tukaenda kupata matokeo, kweli sio kweli? Maana yake nini? Tuna viongozi wa Simba wenye macho, tuna viongozi wa Simba wenye mitazamo. Leo Suleiman Matola Veronica kaenda kuwachimbua madini. Umeona kuna mwamba kavaa jezi namba 18. Anapiga anaachia. Hii ndio Simba Sports. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Na msimu huu.
Yes. Hapa nataka niongee na mashabiki wa Simba kwa dakika chache.
Tupo.
Tunaingia katika vita. Vita ya watu ambao wanatafuta ubingwa kwa fedha na vita ambayo watu wanatafuta ubingwa kwa jasho na damu. Sisi Simba tunachoamini tunakwenda kupigania ubingwa kwa jasho na damu. Kuna muda mwingine vita hii sio silaha, vita ni nini? Akili. Moja akili ambayo Simba inakwenda kutupa ubingwa. Moja akili ambayo inakwenda kutupa ubingwa. Mshikamano, umoja, nguvu moja inakwenda kutupelekea Simba kwa nini? Kwa mabingwa.
Kisugu acha nongwa.
Nyinyi mmeona watu wako kimya.
Wapo kimya kina nani?
Kuna watu wamefanya mazoezi hapa na kiza. Mabara ulisema?
Sawa. Tunaona ile clip ile.
Ulisema?
Tumeona ile clip ndugu yako huko.
Ole wao
Upete aliposti Upete.
Upete alipost na huyo.
waandishi wa habari na Mafarisayo.
Sugu.
Mungu aliyaona.
Acha ole wao kina nani? Ole wao kina nani?
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo.
Mbona umepoa kama kisamvu cha kuchemsha?
Mimi nilitegemea na nilifikiria kuna mtu mmoja anaitwa Nazareti Upete, kuna mtu mmoja anaitwa Farahani Kihampa na kuna mtu mmoja anaitwa Hans Lafari.
Ulitegemea nini? Ulitegemea nini? Anakuhusu nini?
Siku moja walijinasibu kwenye vyombo vya habari wakasema wao ni wakombozi wa mpira kwenye nchi.
Tutakupiga.
Watu wanacheza mpira na kiza, wao hawasemi.
Tutakupiga hivyo. Hivyo tutakupiga.
Wao wamesema ni wakombozi wa mpira kwenye nchi hii.
Kisugu tutakupiga. Kisugu tutakupiga.
Watu wanacheza mpira na kiza waoni.
Bwana, lakini umekuna.
Wanasema
Kwa hiyo kuna watu wasaliti.
kumbe Upete yuko hapa.
Jamani, mwaisheni akakune nazi. Mwaisheni akakune nazi. Anamaliza.
Nasema nimwambie Upete.
Au naenda kupika sasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ananifuatilia kaka yake. Lakini pili amejifunza.
Kwenye kipi?
Mimi na kuna nazi anatoa klipu anachambua.
Kisugu, achana na hiyo.
Anavika.
Mimi siwezi. Unasikia Kisugu? Mimi wala hata siwezi kudanganya. Mimi kitu pekee ninachoweza kujifunza kwako labda upishi. Kwenye upishi unakikishatia kanga yako ile. Balaa.
Sasa kama unajifunza kwenye upishi, unapikaje wali bila nazi? Kama unajifunza kwangu mimi, maana yake na nazi lazima ufanyeje?
Kaka, hujawahi kwenda Singida hakuna nazi, lakini watu wanakula wali.
Sasa wewe rafiki yangu, mimi wali wangu kabisa supu unaungia nayo karanga. Kwa hiyo waandishi wa habari niwashukuru sana. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, kama kweli nia na mazumuni kuchukua ubingwa, lazima tusimame kwenye slogan ya Simba nguvu moja.
Moja.
Hii vita sio ndogo ndugu zanguni, vita kubwa, vita ambayo inatakiwa tujitoe kweli, sio masiara. Leo mmeona jana Mavala asemi. Sasa hivi kuna watu wameleta staili ya mpira pila guno,
Walishinda kwa
pila msuso. Watu wameshinda game. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye mimi mwaka jana alichezea Singida mechi chache, magoli mengi, amefanya vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi kama Simba kilichotushawishi kuja kuona namna ambavyo tunamleta kwenye timu yetu. Kwangu binafsi timu imecheza vizuri sana. Entertainment football tumeiona. Leo Simba imepata matokeo, kila mwana Simba amefurahi kwa namna ambavyo timu yake ilivyofanyaje, ilivyocheza. Kuna watu walipata matokeo, wengine minuno ilikuwepo, miguno ilikuwepo, makasiriko yalikuwepo, lakini sisi hatuhusu. Lakini leo Tanzania imetoka kujua watu watatu ndio walibakiwa hajacheza kwenye ligi ya NBC. Azam Football Club, Nyuma Mwiko pamoja na Simba Sports. Leo Simba baada ya kuchukua point 3, lakini imekuja kudhihirisha ligi ya NBC, MVP yuko Simba Sports.
Ahwa
Alichofanya mwaka jana kwenye ligi ya NBC ndio kile ambacho mwaka huu wanafanya nini?
anaendelea kukifanya.
Mwendelezo. Mechi ya kwanza assist.
Anafunga goli, man of the match.
Ndio anawapa kiburi.
Sio kiburi. Unabisha ulikuwepo?
Simba nzima leo madini kidogo Matola kaamua kuyachimbua kuonyesha Simba na vipaji namna gani.
Mama.
Sasa Kisugu, kama Matola anaweza kufanya vizuri kiasi hichi, kwa nini asiaminiwe sasa? Asimame kama mwalimu mkuu wa timu?
Na ndio maana leo kaaminiwa ndio mwalimu ambaye anasimamia timu. Na tumepata pointi 3 na magoli 3.
Naam. Mashallah.
Suleiman Matola, Veroni. Maana yake mwalimu alipokaa kwenye benchi, maana yake management ya Simba imekwenda kufanyaje? Kumwamini.
Ndio.
Tumemwamini. Leo Matola amesimama, tumepata pointi 3. Mechi ijayo kocha mwenye CV kubwa Tanzania, kocha ambaye ana historia, ambaye historia yake haijafanywa na mwalimu yoyote, aidha mzawa au kutoka nje ya nchi, Hemed Morocco.
Tanzania.
Chukua hiyo.
Nakupa.
Kwa maana Kisugu, hamuoni kwamba itakuwa kuna ugumu kwa kocha Hemed Morocco kwa sababu hajakaa na timu kwa muda, lakini pia wachezaji hajawasajili yeye?
Kodi hiyo.
Mimi naamini uzoefu wa Morocco anakwenda kudhihirisha baada ya kupewa dhamana na Simba Sports.
Naam, naam.
Mwalimu alipokuwa kwenye national team, maana yake timu ile si timu ya kawaida, maana yake anakwenda kuchagua wachezaji, anakaa nao siku mbili siku tatu, mechi inaenda kufanyaje?
Kufanyika.
Inachezwa. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA, masaa 24 au masaa 74 ndio mchezaji ambaye anatakiwa afanyaje? Aripoti kwenye kambi kutoka kwenye nini? Timu yake ya klabu. Kwa hiyo kwa sababu Morocco uzoefu anao, yeye alikuwa anawaita kina Samata, yeye anakwenda kuwaita kina Nova, anakwenda kuwaita kina Msuva, anawachanganya timu ina qualify kwenye AFCON, anawachanganya timu ina qualify kwenye CHAN.
Suva.
Kwa nini Simba ashindwe? Na ndio maana mimi nataka nikwambie, Tanzania management ya mpira iko Simba. Historia inajionyesha, inajirudia. Miaka 4 iliyopita Simba ilitokea haya ambayo ilitokea kwa Mwalimu Fadlu. Kocha tulikwenda kumkabidhi mtu mmoja tu wa Juma Ramadhani Mgunda.
Mgunda.
Anatangazwa saa 4 ya usiku, saa 6:45 timu inapanda ndege na kwenda wapi? Malawi. Akaenda akapata matokeo.
Mazuri sana.
Lakini leo kwa nini nani management ya Simba imekwenda kumchukua Hemed Morocco? CV yake inamlinda. Historia ya nchi katika mashindano ya AFCON, mwalimu aliyofanikiwa kuipeleka taifa la Jamhuri ya Muungano lenye watu zaidi ya milioni 60 ni Hemed Morocco.
Morocco.
Tumempa zamana na Simba na kwenda qualify.
Naam.
Kisugu, huoni sasa ni muda sahihi wa timu zetu za ndani kuwa na makocha wakuu wazawa?
Hayo ni matazamo ya management hizi. Wao ndio watakwenda kuamua. Nasi tumewapa zamana. Kazi yetu sisi mashabiki ni kusupport katika kile ambacho kinafanyaje? Kinachofanyika. Na ndio maana leo muda wote watu wamekuja kushangilia Matola ametupa burudani, timu inaongoza nini? Ligi NBC.
Mikoi, wengi wanadhani mechi ya leo mmepiga bomu monchwali kwa sababu taarifa zilikuwa zinatoka kwamba Fountain Gate hawajatimia.
Kwanza Singano nenda Sento kachukua LB, kawakamata waliomleta Muchwale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nenda aliyoleta Muchwale nani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Simba?
Nani?
Singano.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Nani alowaleta hawa? Munchu alikuja kucheza na Simba. Lakini waandishi niwaambieni, leo Fountain Gate anacheza mechi ya pili, ndivyo sivyo? Haya ya kwanza mlisema. Sisi hii mechi tumechukulia kwa uzito mkubwa. Moja, tunaamini katika timu mwaka jana iliyosababisha sisi kukosa ubingwa wa ligi NBC ni Fountain Gate.
Fountain Gate.
Alafu waandishi, tumieni vipaza vyenu sauti vizuri. Kanuni ya mpira iko wazi. Fountain Gate wana wachezaji zaidi ya 50 wamesajili, ukiachilia 25 wa timu kubwa, lakini 25 wa timu B.
B.
Maana yake kanuni imewekwa, ukiona una mapungufu lazima unafanyaje?
Unaweka pale, unaziba pengo.
Simba kachukua pointi 3 na magoli 3. Nasema
Mikoi, mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Pengine leo inaonyesha ishara kwamba ubingwa mnakutaka msimu.
yaliyopita si ndwele tugange, ajayo wana Simba tuna focus mwaka huu.
Tunachukua msimu huu.
Hatufikirii kwa nini tulikosa, tunafikiria kwa namna vipi tutachukuaje ubingwa mwaka huu.
Sasa.
Tunaamini vita sio ndogo, vita kubwa.
Nzito.
Vita inokwenda kupiganwa, vita maskini na tajiri. Kuna watu wanapambania ubingwa kwa pesa zao na kuna watu wanapambania ubingwa kwa jasho na damu.
Lao.
Sisi tunaamini tunapambania ubingwa kwenye jasho na damu.
Na damu.
Wana Simba tuisupport timu yetu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa, Mikoi Kisugu dhidi ya Gaborone United, mchezo wa marudiano kabisa.
Huko ndio nyumbani tena.
Huko ndio nyumbani kama ndugu yangu alivyosema. Mimi naamini taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anaamini na anajua watu ambao wenye zamana kwenye football kuitetea taifa hili ni Simba Sports.
Simba Sports Club.
Bas
Nendeni mkamwambie Mheshimiwa Rais, mumkumbushe timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika iko ndani ya nchi yake na jina lake inaitwa Simba Sports.
Sports Club.
Singano toa hofu, Singano toa mashaka. Gaborone ya Botswana
Mikoi
wamekuja katika kipindi kigumu.
wanashinda lakini bado wanamlalamikia kocha kwamba mpira wanaocheza sio wao ambao wanaujua.
Mitano tena.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Entertainment football tumeiona, wana Simba wamefurahi. Ya Ngoswe mwache Ngoswe.
Mashallah.
Niwashukuru sana waandishi wa